MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Jami'i Tirmidhi, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nazalat bihi faqatun faanzalaha bin-nasi lam tusadda faqatuhu ومن نزلت به فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. Ndugu Islam, mada yangu ya leo tunaongelea umuhimu na uwajibu wa sisi kumtegemea Allah tabaraka wa taala kwa mambo yetu yote. Bal lillahi al-amru jamia, mambo yote yanaendeshwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote ambao kwamba atapatikana na haja na matatizo na ufakiri na shida, kisha matatizo yake akayapeleka kwa watu ambao kwamba wana matatizo kama yeye au zaidi yake yeye, basi ufakiri wake, tatizo lake na shida zake hazitatatuliwa. Na binadamu ana sifa moja, sisemi wote bali nasema wengi, wakikusaidia watakudhalilisha, na wasipokukusaidia watakuaibisha. Wakikusaidia watakudhalilisha. Pale ikiwa ashakusaidia, kesho ana jambo lake atahitaji kutumia wewe kwa maslahi yake, na atakukumbusha, ukumbuka siku fulani ulikuwa na shida, mimi nilikusaidia. Sasa utakuwa wewe ni mtumwa wake. Wakikusaidia watakudhalilisha, na wasipokusaidia watakuaibisha kwa kusema alikuja pia mimi akaniomba. Kwa hiyo ukiwa na shida ukakimbilia kueleza shida zako kwa watu, shida yako haitatuliki. Lakini ukiwa na matatizo na ufakiri na shida na haja ukakimbilia kuieleza kwa Allah, basi imekaribia Allah kukuletea riziki ya haraka, kukutatulia shida zako kwa haraka, au atachelewa, lakini lazima tatizo lako litatatulika. Ndugu Waislamu, sisi mara nyingi huwa tukiwa na shida na tukiambua tumuombe Mungu na tumtegemee Mungu, tunasikia hilo na tunalikubali hilo. Lakini matatizo yako wapi? Matatizo yako baada ya sisi kuomba, huwa tunapenda tujibiwe kwa haraka. Sisi tukiomba huwa tunapendelea mara nyingi tujibiwe kwa haraka. Yale tunayoyaomba huenda yakawa na faida na sisi ama na hasara na sisi, huenda yakawa na manufaa na sisi ama na madhara na sisi, lakini anayejua ni Allah tabaraka wa taala. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda mkapenda kitu ikawa ni shari kwenu, na huenda mkachukia kitu ikawa ni khairi kwenu, na Allah anajua nyinyi hamjui chochote. Sasa sisi tukishamuomba Allah tunapendelea Allah tujibu kwa haraka. Lakini swali la kujiuliza ni mangapi Allah ametuamrisha na ametuomba tufanye, sisi tunachelewa kumjibu na kutekeleza. Kuna wale wanajua kwamba Allah ameamrisha waswali, lakini wao wamwambia Allah tutakupa ofa tu siku moja kwa wiki, Ijumaa katika swala tano, ile Ijumaa tutahudhuria tuswali, hizo zingine utusamehe. Sisi kwa yale Mungu anaotuamrisha tunakuwa wazito kumjibu, tunakuwa wazito kutekeleza, pamoja na kuwa ni faida yetu sisi wenyewe. Lakini kwa yale sisi tunayoyaomba kwa Mungu tunataka ayajibu kwa haraka, asichelewe. Wakati mara nyingine kucheleweshewa majibu ni neema kuliko kujibiwa haraka, kwa sababu unaweza omba jambo hujui kwamba ni shari kwako. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Na binadamu anajiombea shari kama vile anavyojiombea kheri, Na binadamu huyu yuko na haraka mpaka pia shari yotaka tumjibie kwa haraka apate kuangamia. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tumtegemee Allah, tusitegemee watu, kwa sababu yeye Allah ndo yuko hai wala hafi. Lakini watu leo wako hai, kesho utasikia maiti, Mungu amrehemu. Allah hachoki wala hachukuliwi na usingizi, lakini watu utaenda utasikia bosi amelala, apita baadaye. Allah si lazima uweke appointment kwa secretary, wewe utamuomba tu direct na maombi yako yatafika. Mmoja katika maulama anaulizwa, anaambiwa hebu tuambie ni mtu gani wali wa Allah ambao kwamba akiomba dua tu dua itajibiwa, ili tuende kwake atuombee dua. Akajibu maneno ya busara sana, akasema mimi sijui ambao kwamba akiombea watu dua, dua yake moja kwa moja yakubaliwa, lakini namjua yule ambao kwamba akiombwa yeye yukubali dua ya yule anayemuomba. Bimaana mimi namjua Allah, ukimuomba tu atakubali dua yako ukimuomba, lakini sijui ni nani ambao kwamba yeye amepatiwa priority, amewekwa karibu na Allah, yeye ndo akiomba dua yake inakubaliwa, wengine haikubaliwi. La, ikiwa Allah amekubali dua ya makafiri wanaomshirikisha, ikiwa Allah amekubali dua ya Iblis baada ya kuwa shamlaani hivyo hivyo ameomba dua amekubaliwa. Makafiri wanaomshirikisha Allah sema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum min al-barri idha hum yushrikun. Wakipanda maboti wakiwa baharini, mawimbi ni makubwa, bahari ni kubwa, wanamuomba Allah kwa ikhlasi na wanatakasa ibada yao kwa Allah. Allah anaitikia ibada yao. Alafu by the way, ukisoma hii aya unaona washirikina wa zamani walikuwa na afadhali kuliko Waislamu wa leo. Mnajua kwa nini? Kwa sababu wao ilikuwa wakisafiri wakiamini safari yao huenda ndo kifo chao au ndo uhai wao, maisha yao yamemilikiwa na Mola wao, wananyenyekea kumwomba Allah afikishe kwa amani na salama. Lakini leo sisi tukisafiri, utaikoa screen wanawake wacheza na nguo za ndani wakiwa uchi. Tuna yakini, tuna amani, hatuna shaka gari hili litapata accident, hatuna shaka kwamba hii ndio huenda ikawa ni janaza yetu, hatuna shaka kwamba hii huenda ikawa safari yetu ya mwisho. Tuko na yakini kabisa, wala hatuna wasiwasi. Tunamwasi Allah tukiwa kwa safari na tumesahau kwamba hii ardhi imemilikiwa na Allah. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ameziwia mbingu na ardhi zisipate kutetemeka. Ikija tu earthquake, uko wapi wewe? Lakini hao washirikina wakakumbuka katika safari zao kupata amani na kufika kwa salama ni kujiweka karibu na Mungu. Sisi katika safari zetu utafikiri tukisafiri tuingia klabu, hatuingii kwa usafiri. Utafikiri yani pale tunapopanda yale magari hatupandi kwa malengo kusafiri, tunapanda kwa malengo kusikiza miziki na kuona wanawake uchi wanavotingisha mili yao, wanavoeka wazi mili yao. Kisha mtu hii ndo maisha yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuaketi akitizama tu, akitizama tu. Na wanasema kathratul imsas yuqallilu al-ihsas, wingi wa kugusa sana unapunguza hisia, na wingi wa kuona sana pia hisia zinapotea. Ukaona leo mwanamume anaweza keti miaka 5 akavumilia ubachela, lakini zama za masahaba hakuna fitna. Lakini Abdullah ibn Mas'ud akasema mimi naogopa kuishi siku 10 bachela wakati hamna fitna. Lakini leo mtu aketi miaka 10 akwambia anajipanga. Na vijana wana lugha yao ile wanasema ina haja gani ufuge ng'ombe wakati maziwa unapata. Anasema mshairi, sikieni haya maneno mshairi anasema, idha aradat li fi zamani ya hajatun وقد أشكلت فيها علي المقاصد وقفت بباب الله وقفة ضارع وقلت إلهي إنني لك قاصد ولست تراني واقفا عند باب من يقول فتاه سيدي اليوم راقد. Asema nikikumbwa mimi katika zama zangu hizi na matatizo na shida au nkawa na haja na nimekosa wa kumwendea na kumkusudia na mwenye kunitatulia haja zangu, siendi kwa mwingine, nasimama kwa mlango wa Allah nikiwa na unyenyekevu, Mlango ambao kwamba hauna bodyguard, mlango ambao kwamba hauna bawabu, mlango ambao kwamba hauna mlinzi, mlango ambao kwamba hautaambiwa je, ulikuwa na appointment na yeye? Lazima ulete barua ya appointment. Na nasema, ewe Mola wangu, sina mwingine wa kumkusudia kunitatulia shida zangu isipokuwa wewe, na kamwe hautaniona nikisimama kwa milango ya watu ambao kwamba ukienda unaambiwa bosi amelala, njoo baadaye. Hautaniona hivyo. Waislamu, kumtegemea Allah maana yake ni nini? Maulama anasema at-tawakkulu huwa thiqatu bima inda Allah wal ya'su amma fi aidi nnas. Tawakkul, kumtegemea Allah, ni kuyaamini yale ambayo kwamba Allah amekupangia, ni kuyaamini yale ambayo kwamba Allah yuko nayo, na ukose uaminifu na yakini kwa yale ambayo kwamba watu wako nayo. Leo mtu akiwa mgonjwa ukimwambia tutamuita shekhe kusomea kidogo Qur'ani upone, yaona kama wamchezea afya yake, lakini mwambie tunakufanyia mchango tukupeleke India, yaona kweli umemjali. Yaani mtu akiambiwa yuenda India huwa yuko na 95% katika 100% kwamba atapona. Lakini ukimwambia tutakusomea Qur'an ambao kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, Allah ameita Qur'an ni shifa na sisi tunaiamini Qur'an, lakini kwa upande wa kupona ukimwambia msome Qur'an atakwambia unichezea na afya yangu, nipeleke India kama kweli. Kwa hiyo tawakkul ni kumtegemea Allah, kuwa na yakini na yale Mungu amekupangia na yale Mungu ambayo kwamba yakufanyia, lakini usio na yakini na watu, kwa sababu ya watu ni ya kudanganyana. Anasema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, at-tawakkul huwa qat'u al-qalbi 'anil khalqi. At-tawakkul huwa qat'u al-qalbi 'anil khalqi. Asili na uhakika wa tawakkul ni kukatisha moyo wako kwa kuufungamanisha na viumbe, wafungamanisha moyo wako na Muumba. Angalieni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ikiwa mbebwa na babake, anayakini huyu baba hawezi niangusha. Utamrusha mpaka aguse dari kule, lakini mtoto hashtuki, yacheka. Kwa sababu yajua huyu baba anayakini naye amenirusha, siwezi ponyoka, ataninyaka tu. Utamrusha, yacheka. Sasa sisi tungekuwa na tawakkul, kumtegemea Allah kama vile tu huyu mtoto anavyomtegemea babake, hana shaka na yeye, wallahi tungeishi na amani na furaha na uzuri kabisa. Suleiman alayhi salatu wassalam alimuuliza mdudu chungu, ilikuwa na uwezo wa kuongea na mdudu chungu. Anaambia, wewe kwa mwaka mzima unakula kiasi gani? Ule mdudu chungu akasema, mimi kwa mwaka mzima naweza kula tembe mbili ama tembe tatu tu kwa mwaka mzima. Haba tembe tu zile ndogo. Basi Suleiman akamwambia, basi usiwe na wasiwasi, mimi nakufungia hapa na mimi nitakuwekea tembe 4 ama tembe 5. Yaani nimekuongezea hata ile budget ambayo kwamba unaitumia kwa mwaka mzima. Kula hiyo. Akamfungia mahali na amemwekea chakula. Imalizika mwaka, Suleiman yuje kuangalia, Yesu alimwambia na ala tembe mbili. Amewekewa 4 ama 5, ukiondosha 2 baada ya mwaka zinabakia ngapi? 3. Lakini akija yuona imebakia 4. Amekula moja peke yake, hakula mbili, moja tu. Yombe wewe niambie mwaka mzima unakula mbili, mbona zimbakia 4 badala ya kubakia 3? Akasema, wakati nilipokuwa namtegemea Mungu nilikuwa nakula, sina shaka kwamba Mungu atanisahau. Yaani siogopi kwamba huyu Mungu huenda akanisahau, namtegemea yeye. Lakini wakati nilipokutegemea wewe nimekuwa na wasiwasi huenda ukanisahau humu, ndo maana nikazidisha budget ili hata ukinisahau niwe bado chakula niko nacho. Mdudu chungu yuko na yakini kwamba Allah hawezi msahau kwa namna yoyote, Allah tamruzuku kila wakati, lakini yuko na shaka mfalme wa wafalme. Hajawahi kupatikana mfalme kama Suleiman kutokea Allah aumbe dunia mpaka leo, na dunia itaisha hajawahi hata waipatikana. Lakini akasema, nilijua wewe utanisahau, ndo maana nimezidisha budget, lakini nilikuwa nina uhakika Allah hawezi nisahau, ndo maana mimi nakula tu, ikiisha najua Mungu yuko yonikumbuka bado. Ingekuwa wallahi sisi tunamtegemea Allah zaidi, Tunamtegemea Allah zaidi. Leo hatungefanya bajeti ya kuzaa. Mtu akwambia watoto wawili watosha bwana. Ukizaa wengi utapata matatizo kwa maisha. Maisha magumu bwana. Tena unaona leo vile mambo yanavyoenda. Taksi imeongezeka, hali ni ngumu kila mahali, wawili tu watosha. Kwani unadhania bidii yako ndio inawalisha watoto wako? Kazi zako ndio inawaruzuku watoto wako? Siku miongoni mwa siku baba mmoja anafariki, analia sana. Mke wake amwambia, kwa nini walia? Asema, nawahurumia watoto wangu maskini bado wadogo, na mimi naondoka, na nakuhurumia wewe mke wangu utakuwa mjane. Mke mwenye tawakkul na akida mzuri akamwambia, harafnaka akalan wama arafnaka razaka, tumekujua kutokea mwanzo wewe uko mzuri kwa kula, lakini hauko mzuri kwa kuruzuku. Kwa hiyo akiondoka mwenye kula, sisi tutaendelea kubaki kula, lakini kamwe haondoki mwenye kuruzuku, naye ni Allah, bado yuko hafi, ataendelea kuturuzuku. Vile alivyoturuzuku wewe uko ndivyo atakavyoturuzuku hata wewe ukiondoka. Kweli sisi tuko na tumtegemea Allah hivi? Ingekuwa Allah, sisi binadamu, hasa sisi vijana tumtegemea Allah kikweli. Kweli kuna vijana wangeuza unga, wangeuza drugs, wangefanya biashara za haramu, wakala riba. Wallahi ingekuwa hakuna. Kwa sababu tunamtegemea Allah, tunajua yeye ndo ataturuzuku. Na wallahi kuvumilia uchungu wa njaa unaweza, lakini kuvumilia uchungu wa moto hakuna anayeweza. Hilo liwekeni kwa akili yenu. Waislamu, kumtegemea Allah tabaraka wa taala ibadatu sadiqin wa sabilul mukhlisin. Amara Allah ta'ala bihi anbiya'ahu al-mursalin wa awliya'ahu al-mu'minin. Qala rabbul alamin wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabiran basira. Kumtegemea Allah ni ibada ya wakweli na njia ya wale wenye ikhlas walioitakasa mambo yao kwa Allah. Na Allah ameamrisha manabii wake na mitume wake na vipenzi vyake waumini wamtegemee yeye, na akasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemeeni yule ambaye kwamba yuko hai na hafi. Aya nyingine akasema watawakkal ala alazizi rahim, mtegemeeni mwenye uwezo na huruma. Leo shekhe, binadamu yuweza kusaidia, lakini usitarajie binadamu ana huruma na wewe 100%. Siku ukimkwaza, maadamu amekusaidia, utaona cha mtema kuni. Utashangaa, yule alinihurumia leo ndo ananifanya hivi. Atakuhurumia kusaidia, siku ukimuudhi utashangaa umeingizwa gerezani kabla ya kupelekwa mahakamani. Hamjaona haya? Si yako wazi. Lakini Allah yeye yumtegemee, yuko na huruma zaidi na wewe. Na yeye Allah yuko na uwezo wa kufanyia chochote. Kando na binadamu, uwezo wao una mipaka. Uwezo wao una mipaka. Ndio utaona banki iko na billions of money, lakini ukienda pale kwa accountant, kuna accountant karibia 10, lakini 2 ndio zimeajiriwa watu. Zile 8 mbona hakuna watu? Pesa zipo, lakini pesa za kuajiri hao watu 8 hakuna. Lakini Allah tabaraka wa taala ni mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo sifa ya kwanza, ana uwezo wa kila kitu, mtegemeeni. Sifa ya pili, anatuhurumia sisi zaidi kushinda wazazi wetu, tumtegemee yeye. Allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haqiqata at-tawakkuli. At-tawakkulu haluhu wal akhdhu bil asbab sunnatuhu wala tamkina illa bil iqtida'i bihi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume anatufundisha uhakika wa kumtegemea Allah. Ilikuwa yeye yomtegemea Allah ndo hali yake 24/7 yomtegemea Allah. Na yuatafuta sababu, kutafuta sababu ndo sunna. Siku zote mtu ambaye kwamba hana tawakkul ana mapungufu ya akida na tauhid. Na mtu ambaye kwamba atafuti sababu ana mapungufu ya akili. Shikeni hii. Ikiwa wewe humtegemei Allah kwa mambo yako, akida yako ina mapungufu. Leo kuna watu wanaishi na hirizi, kuna watu wanaishi na majini, wakwambia nina jini wangu huyu wa kunihifadhi na balaa, na nina jini wangu huyu wa kufanya kazi zangu zifunguke, na nina hirizi hii nikiivaa sipati kuhusudiwa mimi, hirizi hii nikiivaa napata wateja wengi wanakuja duka langu wananunua. Watu wanaishi hivyo, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anamtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukikosa tawakkul una mapungufu ya akida.
Na ukikosa kuchukua sababu una mapungufu ya akili. Leo utapata mtu kama Allah ameniruzukia nitapata riziki, nitapata. Haina haja nitoke nihangaike, nitapata tu, itakuja tu. Lakini mtu huyu huyu hasemi kama nimeandikiwa nitapata mtoto, nitapata tu, haina haja nioe. Ataenda mbio aoe, afanye shughuli ili capital D ipatikane, mtoto aje. Kwa nini usiketi ukasema kama mimi naandikiwa nitapata, nitapata tu, kama maembe yateremka juu ya mti? Lakini kwa upande wa riziki wengine wamekosa kuelewa na keti wanangojea mvua inyeshe, badala kunyesha mvua inyeshe dhahabu na fedha, waende kaokote watajirike. Ala lahu alkhalqu tabarakallah la taftaqir lighairihi ta'ala wala takhaf min ghairihi idhlala. Yeye ndo ameumba viumbe vyote, ametukuka Allah. Usijifakirishe kwa asiyekuwa Allah, wala usimwogope mwingine kwa asiyekuwa Allah ukapata kudhalilika. Angalieni Uislamu. Ikiwa hatuelewi ukweli wa kumtegemea Allah, basi tupate funzo, tufundishwe na ndege asiyokuwa na akili. Ndege hana akili, ndege haelewi, lakini yofahamu wa kutegemewa ni Allah peke yake. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau mtamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege anatoka yuko na njaa, lakini akirudi amefanyaje? Ameshiba. Leo ndege asiyokuwa na akili wala ujanja wala maarifa haishi akiwa na stress na wasiwasi, itakuwaje mimi, itaendaje, hamna kazi. Mimi nawaambieni, kutembea bure si sawa sawa na kuketi bure. Hakuna mtu aliketi akaokota, lakini kunao aliyetembea akaokota. Kwa hiyo jitume tu, toka, angaika. Ukitoka sema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, kisha umuombe Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allah tabaraka wa taala atakufungukia, atakufungulia, kuliko uketi kila siku unapiga migoka yako shilingi 50 alafu wasema hamna kazi. Na wengi katika watu wanapenda kustarehe lakini hawapendi kuhangaika. Ndio utapata vijana wengi, hasa vijana wa Kiswahili. Na siku zote mtu akiongea na maradhi, kwanza yuanza na maradhi yake ama maradhi ya nyumbani kwao. Utapata wengi katika vijana wetu wanapenda kustarehe lakini hawapendi kushughulika. Mombasa ni yetu, hii ni yetu, lakini mtu atatoka bara, hajui Mombasa, hajui Kongowea, lakini ataingia pamoja na kuwa yofanya kazi ya beba gunia za kilo 150. Ukimwona jasho la toka alfajiri yuhangaika, yuachoka ili jioni asikose pesa ya chang'aa. Yuachoka ili asikose pesa ya chang'aa. Ndiyo, pamoja na kuwa yajisumbua kwa kufanya jambo la upuuzi, lakini lazima tumuheshimu. Amejitafutia akajisimamia, kuliko wewe ambao kwamba utanunuliwa na rafiki yako miraa ya kilo 2 ule na yeye, lakini atashindwa kumnunulia mtoto wako Pampers na maziwa shilingi 50. Lazima tujitume zaidi. Undhur akhi alkarim hala at-tayri alladhi takaffala Allahu birizqaha. Hivi Allah atachukua majukumu ya kumlisha ndege, ndege ashindwe kukulisha wewe, ashindwe kukuruzuku wewe unayemwabudu mara 5 kwa siku? Haiwezekani. Lam tabqa fi ushiha, hakubakia katika nyumba yake na vifaranga vyake, alitoka hajui wapi waenda, lakini yajua akitoka atapata. Ay yatiha rizqa, kubakia kungojea riziki. Bal kharajat fi sabahi albakir ja'iatan tabhathu an rizqiha, bali yotoka usubuhi na mapema akiwa na njaa na yotafuta riziki. Fahaqaqa Allahu laha muradaha, Allah akamjalia afikie kwa malengo yake. Waja'alaha ta'udu ila a'shashiha waqad shabi'at, na akamjalia arudi katika nyumba yake ameshiba. Ila arrahmani turfa'u alayadi walaysa lighairihi naf'u alibadi wa babu arrizqi bil imani yutraqu idh ayqanta fabshir bizdiyadi وثق بالرب رزاق البرايا كما وثقت به الطير الغوادي إذا خرجت من الأوكار جوعا Taudu idha kharajat min al-awkari jaw'a taudu butunuha mal'a bizadi. Anasema mikono inushwe kwa Allah, na mwingine asiyekuwa Allah akiinusha mikono hawezi wasaidia waja wa Allah. Na mlango wa riziki kwa imani unagongwa. Ukiwa una yakini, basi kuwa na bishara utapata ziada ya riziki, na kuwa na yakini na amini kwamba Allah ndo mwenye kuruzuku viumbe, kama vile ndege aliamini hilo akamtegemea Allah na akapata riziki. Yuatoka asubuhi akiwa na njaa, jioni yarudi ameshiba. Akitoka katika nyumba yake yuko na njaa, yarudi jioni ameshiba na wamebebea watoto wake chakula pia wale. La budda min lafti al-intibahi ila thalathati umur. Khutba yangu ya kwanza nafunga na hii, ni lazima tuzingatie mambo matatu katika tawakkul. Jambo la kwanza, anna tawakkula la yunafi akhdha al-asbab. Kumtegemea Allah haipingi wewe usichukue sababu. Mtegemea Allah, lakini pia tafuta sababu. Likulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Usiketi tu wasema mimi namtegemea Mungu, la. Mtegemea Allah na tafuta sababu. Jambo la pili, alla yu'tamada alaiha wa inma yaj'alu al-i'timadahu ala Allah ta'ala. Usitegemee ile sababu utakayokufanya upate kitu, upate riziki. Chukua sababu, lakini mtegemee Allah tabaraka wa taala. Jambo la tatu, alla tattakhidhu al-asbab wa in kanat dha'ifatan fi nafsiha. Chukua sababu hata kama sababu ile ni ndogo. Tekeleza sababu hata kama ni ndogo. Wewe iona ndogo na Allah katilia baraka. Mimi naulizeni swali, sikilizeni swali hili. Je, nyinyi mnaamini kwamba ile fimbo ya Musa ndio ilipasua bahari? Musa alipoambiwa piga bahari kwa fimbo yako itapasuka, iliyofanya bahari ipasuke ni ule mpigo Musa aliopiga bahari na bakora, ama ni Allah ndio amejalia ipasuke? Hivi nyinyi mnaamini kwamba Maryam baada ya kuzaa kwa ujauzito akiwa ni bikra, tena hakuzalishwa na makungwi, alizaa mwenyewe automatic? Ikiwa ambao kwamba barabara imetengezwa hivyo hivyo wapata maumivu kwa kuzaa, je yule ambao kwamba barabara yake haijatengezwa? Hivi mnaamini wakati huo ashamwaga damu, hali yake ni dhaifu, alikuwa na uwezo kweli wa kutingisha mtende, tende ziteremke? Zile tende zilianguka kwa sababu ya nguvu alizotumia akatingisha mtende. Hivi mnaamini Ayub alayhi salatu wassalam alipokuwa na maradhi mazito akaambiwa na Allah ipige ardhi itatoa maji, na hayo maji ndio utapona nao ukioga nayo. Akapiga ardhi, maji yakatoka. Mnadhamini kwamba vile Ayub alipopiga ardhi alipiga kwa nguvu ndio ikasababisha maji yakatoka? La, ile ilikuwa ni sababu pamoja na kuwa ni dhaifu, lakini Allah ndo ameleta muujiza wa kupasuka bahari. Allah ameleta muujiza wa tende kuanguka. Allah ameleta muujiza wa yale maji kutoka. Ikiwa Allah kwa mambo ambayo kwamba ni muujiza bado anawaambia vipenzi vyake wachukue sababu, kwa nini wewe kwa kutafuta riziki si muujiza wataka uteremshiwe kutoka mbinguni kama muujiza, kama Maryam anna laki hadha qalat wa min indillah? La, tumtegemee Allah na tuchukue sababu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tawakkal ala arrahmani fi kulli hajatin wala tu'thiranna al'ajza yawman ala at-talabi. Alam tara anna Allah qala limaryama ilayki fahuzzi al-jid'a yusaqit ar-rutabi walau sha'a an tajnihi min ghairi hazziha janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Anasema mtegemee Allah kwa kila haja zako, wala usimfadhilishe aliyokuwa na mapungufu na ajizi kutoweza mambo siku yoyote kwa kumweleza shida zako. Hivi amuoni Maryam, Allah amemwambia tingisha mtende na tende zitaanguka, na Allah angetaka angemteremshia tende bila yeye kutingisha, kama vile alivyomteremshia riziki. Lakini Allah ametaka kuonesha kila kitu kina sababu. Muhammad bin Sirin siku moja ameingia mahali, ameingia msikitini, akamkuta kijana yuwaswali na yuomba Mungu, na swala yake ina khushuu vizuri kabisa, khushuu mzuri, yani mpaka ndege yuweza kuja akatua juu ya mgongo wake na asihisi kwamba yuko juu ya mgongo wa mtu, adhanie yuko juu ya mti. Yule Muhammad ibn Sirin akaingia pale msikitini na akamuona huyu kijana, mashallah, yuwaswali vizuri na mimi nimependa ibada yake. Kijana wa miaka 10 yuwaswali mashallah smart. Lakini leo subhanallah, sisi tunatekeleza ibada kama kutekeleza majukumu. Utampata mtu yuaje yuwaswali, lakini yuachukua dakika 3 tu pa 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 pa. Utadhania ufanya treni za karate, yuaenda yuinuka ine. Kwani umelazimishwa shekhe? Umekuja kufanya judo hapa msikitini, ama umekuja kufanya tizi, ama umekuja kufanya ibada? Lakini kijana wa miaka 10 huyu ameingia yuwaswali mashallah, yuko na khushu, yuko na utulivu, yuko sawa. Basi siku zote watu wema wavutiwa na kitu chema. Kijana alipomaliza amwambia, wewe unaitwa nani? Wazazi wako wako wapi? Kama mimi naitwa fulani, wazazi wangu wote wamekufa, mimi yatima. Muhammad ibn Sirin katika wasomi waliosoma katika masahaba, yeye ni katika wale first grade, wasomi mabingwa. Ambaye basi unaonaje mimi niwe babako na mamako? Nachukua hii nafasi, nimekupenda kijana, nataka niwe babako na mamako. Wewe leo tukiambiwa na MP wa Nairobi, mimi nitakuwa babako na mamako. Sitakuwa unawachambia wote, kila mmoja unamkebei. Mimi nasimama na fulani. Unadunda. Innaka lan takhrika al-ardh wa lan tablugha al-jibala tula, unajisikia, unajifurisha, utafikiri mtu wa amira kwa sababu fulani atakusimamia. Lakini huyu mbona mtu bora kushinda watu wote ulimwengu wa sasa, kwamba mimi nitakuwa babako na mamako. Mwambie ndio nakubali, lakini kwa masharti matano. Sharti la kwanza namwambia, je, utanilisha nikiwa na njaa? Sema tena nitakulisha vyakula vya halali, chochote unachotaka. Je, utaninywisha nikiwa na kiu? Nitakunywisha vinywaji vizuri vizuri muhimu vya halali. Sasa njoo hapo. Jambo la tatu anamwambia, je, nikiwa sina nguo za kuvaa utanunulia nguo? Akaambia ndio, nitakununulia nguo nzuri. Jambo la nne anamwambia, je, nikiwa mgonjwa utaniponyesha? Ambaye nitakupa dawa, lakini kuponya ni miliki ya Allah, yeye ndo anaweza. Je, nikifa utaniuisha? Asema hiyo anaweza ni Allah. Ambaye kwa hiyo niache na yule ambao kwamba fatrukni billadhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Asema niache na yule ambao kwamba ameniumba mimi, niache na yule ambao kwamba nilisha mimi, niache na yule ambao kwamba ninyisha mimi, niache na yule ambao kwamba nikiwa mgonjwa yeye ana uwezo wa kuniponya mimi, niache na yule ambao kwamba nikifa ana uwezo wa kunifufua. Sitaki kukutegemea wewe, nataka nimtegemee yeye. Vijana wa leo, hii imani kweli tuko nayo sisi? Kila mmoja yuifahamu vizuri hali yake, kila mmoja yuifahamu vizuri hali yake. Na mafunga khutba yangu na mashairi haya. Allah tabaraka wa taala yukupangia mambo ambayo kwamba ni mazuri, lakini mengine pamoja na kuwa ni mazuri huenda akakutonesha na kukuumiza, lakini hivyo hivyo mwanzo kupona kidonda ni kupata maumivu. Hata ukiwa umevunjika mguu, ili urudishwe sawa ule mfupa, wewe wasikia raha, sio wasikia kwanza maumivu ndio urudi sawa. Na kidonda ni lazima kisuguliwe kiwe chekundu, kipakwe dawa ndio upone, si ndio? Na hivyo hivyo Allah mara nyingine yukutengezea mambo yako kwa njia ambayo kwamba utaumia, utasikitika, utapata msiba, lakini mwisho inakuwa ni kheri kwako. Anasema mshairi, wayaktubu Allahu khairan anta tajhaluhu wa dhahiru al-amri hirmanin min an-ni'ami walau alimta murada Allahi min iwadhin laqulta hamdan ilahi wasi'ul karami fasallim al-amra lirrahmani wardha bihi huwa al-basiru bihali al-'abdi min alamin.
Anasema na Allah yuandika kheri kwa jambo ambalo kwamba wewe ni mjinga nalo, na jambo lile kiudhahiri unaona ya kuwa wewe umenyimwa neema, umenyimwa mazuri, umenyimwa jambo unalipenda, lakini leo utajua makusudio ya Allah kwa kukuletea ule mtihani akupatie jambo bora zaidi, utasema namshukuru Allah aliyokuwa na neema nyingi na ukarimu mkubwa. Basi salimisha mambo yako yote kwa Allah na umtegemee Allah na uridhike na yale anayokufanyia na kukupangia, kwa sababu yeye ndo mwenye kuijua hali ya mja na kumuona mja anavyoumia, na yeye ndo mwenye kukuhurumia zaidi. Waislamu, kanzo alioletewa Nabii Allahi Yaqub kwamba Yusuf ameliwa na umbwa, ameliwa na wolf ama na fox ama na simba, kanzo hiyo ilimfanya alie hadi akapoteza macho, si ndio? Na kanzo hiyo hiyo ndio ililetwa, Allah kajalia ikawa ndio sababu ya yeye kupata macho yake. Yaqub aliposema inni akhafu an yakulahu dhibu, akaletewa habari kwamba ameliwa na mbwa mwitu, pamoja na kuwa ni urongo. Lakini Yaqub aliposema fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, alimpata mtoto wake wa kwanza na wa pili. Kikubwa ni sisi tutegemee Allah tabaraka wa taala. Man dha alladhi tawakkala ala rabbih wama kafah, ni nani alimtegemea Allah na Allah hajamtosheleza? Ni nani? Sisi turudi kwa Allah, tumtegemee Allah, tujue ya kuwa mambo yote anayoyapanga Allah ni kheri kwetu. Anachokuchagulia Mola wako ni bora kuliko unachojichagulia wewe mwenyewe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وآخر دعوانا الحمد لله ورب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك. أقم الصلاة.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.